Al-A'dhamu Abu Hanifa kuhusu jambo la ilmu hii alisema ya kwamba hii ndiyo ashraful ulum, ni ilmu bora mno, mpaka katika msururu wa fiqhi zote akasema hii ni alfiqhul akbaru, ndiyo fiqhi kubwa hii. Hii ndiyo fiqhi kubwa. Sasa baada ya hapo amesema Ibnul Izzi, hayatul qulubi wan-naimu wat-tumanina fi ma'rifati ar-rabbi wal-ma'budi al-fatiri asma'an wa sifatin wa af'al. Maisha ya nyoyo za wanadamu kuwa ziko kwenye uhai, hazikufa, na neema zao wanadamu wanazotakiwa wazipate katika ulimwengu huu, na utulivu, roho zao zitulie. Yote hayo yapatikana kwenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile nyoyo kuwa ziko hai, zile nyoyo kupata nafasi ya kuingia kwenye neema, zile nyoyo kupata kitu kinachoitwa utulivu, ile tranquility au equanimity, mtu roho yake kutulia. Hawezi mwanadamu kuyafikia hayo ila kupitia njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Bila ya kuifuata njia ya kumjua Mwenyezi Mungu, haya yote hayapatikani. Hapapatikani kuwa nyoyo ziko hai hazikufa. Hapapatikani jambo la mtu kuneemeka katika huu ulimwengu. Hapapatikani jambo la utulivu kwa mwanadamu, roho yake, moyo wake, ila kwa njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Asipomjua Mwenyezi Mungu hatulii. Pamoja na yote atakayokuwa nayo atakuwa hakupata kitu. Pamoja na vyote alivyovimiliki atakuwa hakumiliki chochote. Pamoja na facility zote na misaada yote na uwezo wote, lakini ikiwa hana jambo hili la kumjua Mwenyezi Mungu, hayapati hayo. Hapati kuwa moyo wake uko hai, haukufa. Hapati kuwa moyo wake una neema. Hapati kuwa moyo wake una tumaanina, utulivu wa kiroho. Natakiwa amjue Mungu sifa zake, amjue Mwenyezi Mungu majina yake, amjue Mwenyezi Mungu vitendo vyake, ili kwa kumjua huko apate kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumpenda yoyote, au pia kuliko kukipenda chochote. Na awe atakuwa na bidii kwenye mbio zake katika ulimwengu huu za kuifuata njia ya kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu, kuifuata njia ya kumkurubisha na Mwenyezi Mungu, asiwe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukizungumza kwamba moyo hauponi, hauwi na hayati pasina kuwa na tauhidi llahi, pasina na kuwa maarifati llahi, kumjua Mwenyezi Mungu, huwa twakusudia nini na tunalolisema twaliunga mkono kwa jambo gani? Katika Qur'ani tumesoma hapa kwenye wiki iliyopita ya kwamba mafunzo ya dini Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu ameipa jina la roho. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Haya yote ya Uislamu, kumjua Mungu, kumjua Mtume, kujua imani, Qur'ani yenyewe imeitwa roho. Na roho kwa wanadamu haiwi iko kwenye hali moja, sampuli moja, kiwango kimoja. Mimi nina roho ya kiasi changu, yule naye ana ya kiasi chake, na ni vivyo hivyo tena. Sisi tukiingia katika matumbo ya mama zetu hupitwa na wakati tukawa ni tone la manii, likakuwa tone lile likawa kipande cha damu, kisha kikakuwa kipande kile kikaja kikawa ni pande la nyama, kisha likapasuliwa pasuliwa viungo. Kwenye steji hizo huwa jitu lile halina roho, lakini linapokuja kuingia roho sasa, roho yake huwa ni ya kiasi fulani na ni ya kiwango fulani, haiwi ni roho kama ya yoyote. Huenda mpaka akawa ana roho kiasi ya kuweza kupiga piga vijiguu vyake kwenye tumbo la mamake. Haina kazi nyingine roho ile, si roho ya kufanya kazi, si roho ya kutengeneza ulimwengu, wala si roho ya kuharibu ulimwengu. Ni roho ya kiasi ya kurusharusha viguu ili baba sema kinakuja kizima hiki kinapiga piga, basi kiasi hicho tu. Sasa kisha huja kikazawa kile kinapozaliwa, basi ni kiasi ya kupiga ukeni, nya, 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 roho yake ya kiasi hicho. Sasa anapokuja tena ulimwenguni, akatembea, akarukaruka, akajitupa pale, akafanya lile lisilofaa, akafanya mengine yasiyopendeza na mengine yenye kupendeza, kakatabasamu, kakalia, kakaudhi, kakataka kula, kakawa hakitaki kula. Vyote hivyo vya viwango fulani vya ile roho. Sasa roho na masala ya kuwa kwenye viwango hivi linatufuata mpaka wakati tunapokuwa wakubwa. Mtu akawa na roho kiasi cha kuishi yeye tu, ana roho lakini huyu ni mtu wa kula tu, huyu usimwite kwenye jambo, huyu ukiwa na chakula we mwaliki, lakini hafai lolote huyu. Kama yule Wabajuni wanatutolea kisa cha mzee Abdallah aliyekuwa mvivu sana. Sema mzee Abdallah ni mvivu sana. Uvivu wake asema, ukimwambia mzee Abdallah nenda ukanunue sukari, akwambia siwezi bwana. Nenda ukanunue unga tuje tupike, asema mimi siyawezi hayo bwana. Kila unalomtajia atakwambia hawezi, mpaka uje umwambie haya mzee Abdallah chakula tayari, ataruka haraka haraka aje ale. Ndilo aliwezalo. Sasa roho yake ni kiasi ya jambo hilo. Kuna wengi katika sisi, Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, wanaotafuta chakula ili wale wapate kusimamia kazi zao. Wanakula ili wapate kuingia kwenye maisha, wayafanye yanayowalazimu kuyafanya katika maisha. Lakini kuna na wale ambao hufanya bidii wapone ili wasikose kula. Kuna yule mwenye kusema mimi naishi haya maisha, mimi nayapenda niyapate, kwa sababu kuna nyakati sisi huwa twala. Yani, I live in order to eat.
Sasa wale wengine ni wale I eat in order to live. Inni la akulu li aisha ni tofauti na inni la aishu li akula. Sasa ile roho na hii ni roho, lakini roho ile ya aina yake na ni ya kiwango chake. Tukija kwenye sisi sasa, tushamuamini Mwenyezi Mungu, tushajua kwamba kuna Uislamu, lakini tukawa tuna Uislamu wa kiasi fulani tu tunaoweza. Mtu ni Muislamu kwa kuwa anaitwa Nasoro, mtu ni Muislamu kwa kuwa anaitwa Saidi, lakini mengine yoyote ya Uislamu hajioni na uwezo wa kuyafanya. Ile roho ya kiasi fulani iko kwa yule. Kuna na wale Waislamu ambao Uislamu wao wa kiasi cha kuamka alfajiri, akaswali alfajiri, akaswali adhuhuri, akaswali alasri, akaswali swala zote, na pamoja na kuswali swala za faradhi akaswali na swala za sunna, nayo ile ni roho ya kiasi fulani. Kuna na wale ambao walijichagulia kwamba ya Rasulallah, mimi nimepapenda mahali hapa penye maji mazuri na upepo, nataka mimi kukaa chini ya kivuli chake, ni nile, ni swali, nifunge hapa, basi nisiwe na haja tena ya malimwengu ya mtu wala ulimwengu wa yoyote. Mtume akamwambia la tafal, usifanye hivyo. Hakuikubali Mtume roho ya kiasi kile, alitaka pamoja na yale apige mtutu wa kwenda kuyatimiza mengine ambayo ni ya wajibu juu yake Kiislamu, na hiyo huwa nayo ni kiwango fulani cha roho alichonacho mtu. Sasa sisi kiasi ya tulivyo na hili jambo la tauhidi la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndicho kiasi ambacho kwamba tutaweza kwa kiasi hicho kuyatimiza mengine yanayofaa kutimizwa au yanayopasa kutimizwa. Na siri za kupatana kwetu, siri za kukosana kwetu, siri za kushikana kwetu, siri za kutupana kwetu, zote ziko kwenye jambo hili. Sisi twapigiana kelele saa zote tukiambiana, jamaa yataka tuweni na umoja, jamaa yataka tuweni kitu kimoja, yatakikana tuwashikanishe Waislamu, yatakikana tuushikanishe umma uwe umma mmoja. Lakini jambo lenyewe limeonekana kuwa gumu. Waislamu hawashikani, Waislamu hawatangamani, Waislamu hawawi kitu kimoja. Tujiulizeni, ni jambo gani linalotuweka mbalimbali? Bila ya shaka jambo linalotuweka mbalimbali tukawa kitefutefu uteute ni tofauti zetu tulizonazo katika huku kuamini. Yule ana imani ya kiwango fulani, huyu ana imani ya kiwango fulani, huu imani yake ni ya sawa, huu imani yake ni ya makosa. Kwenye lile la msingi lililotuleta hapa duniani ndipo tunapotofautiana. La msingi ni lile alilotaja Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba wa majini na wanadamu ila kwa hikma ya kwamba waniabudu mimi. Sasa ile liyabuduni ni kuniabudu mimi peke yangu, ndiyo hiyo tauhidi. Tauhidi safi fi tauhidi fi tauhidi llahi wa tauhidu safi fi ibadati llahi. Tuwe wamoja katika kumwamini Mwenyezi Mungu, tutakuwa wamoja katika mambo mengine. Tuwe wamoja katika kumwamini Mwenyezi Mungu, tutakuwa wamoja katika mambo mengine.
Ikiwa wewe waamini imani ya sampuli yako mbali na ya mwenzako, na imani ni kitu kikali, mtu huhiari kufa kwa ajili ya imani yako. Ikiwa wewe unavyoamini ni vingine tofauti yanavyoamini mwenzako, hebu naambia, na imani ni kitu kikali katika moyo, mtapatana vipi nyinyi watu mnaotofautiana katika imani? Mtakuwaje pamoja na nyinyi mnatofautiana katika imani? As-salatu miftahu kulli khair, swala ni ufunguo wa kila khair. Sisi huja hapa msikitini kwa ajili ya kushika hizo funguo za kufungulia kila khair. Kila mmoja ufunguo wake ukawa uko sampuli yake. Mimi wangu wa meno mawili, wako wa meno matatu, wangu umekwaruzika, umekorwa kidogo, wako umeharibika, wangu una kilimi cha mwisho, wako hauna. Tukawa sisi hii ufunguo wetu tutafungua vipi nyumba kwa sampuli moja? Tujiulize sisi, hebu twaamini sampuli moja? Twafanya sampuli moja? Twamwabudu Mwenyezi Mungu sampuli moja? Wewe ukiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu itakikaniwavo umwabudu, utamkubalia anayemwabudu Mungu kivyake kimakosa unavyofikiria aendelee na kumwabudu Mwenyezi Mungu na awe nawe? Na Mtume katika kutukusanya pamoja, aya alizopewa kutusomea ni wa ilahukum ilahun wahidun, Mungu wenu ni Mungu mmoja, la ilaha illa huwa, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye tu peke yake. Arrahmanur Rahim, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa rehema zake. Sasa ikiwa tofauti hizi ziko kwenye misingi iliyotuleta hapa duniani, misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, misingi ya kumwamini Mwenyezi Mungu atakavyokuaminiwa, sisi tutakuwa na msingi gani tena wa kutuweka pamoja kwenye mengine? Sasa tukiwa tuna utata huo na utofauti huo na utefutefu huo na kutupana hivyo katika msingi, tutapatana vipi kwenye yatakayokuja juu? Maisha yetu, matangamano yetu, kuhusu marafiki wetu, kuhusu maadui yetu. Tumevunda kule nyuma ambako kwamba ni asili, hatuwezi kutengeza huku mbele. Yataka tuifikishe hii dawa ya Uislamu na tujaribu iwezekanavyo tuwafahamishe watu mpaka wafahamu wameumbwa kwa sababu gani, wameumbwa kwa ajili gani, na hilo ambalo wameumbiwa wako nalo sampuli gani, waamini vipi na waabudu vipi. Na tumeona sisi katika ulimwengu huu watu ambao walikosa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu wanavyotakiwa kumwamini, kumwabudu Mwenyezi Mungu wanavyotakiwa kumwabudu, walioishi lakini kuishi kwao kukawa ni kwa matata matata na shida shida na wasiwasi, wakazichokesha akili zao kwenye suala hili la Mungu, ikawa wapapasa, they grope their way looking for the creator. Kila mmoja auliza, Mungu tusimame naye vipi? Yule akatoa maoni yake, yule akatoa maoni yake, yule akatoa maoni yake, lakini roho zao zikawa hazitulii Hazipati utulivu huu tunaozungumza kwa sababu hawakumjua Mwenyezi Mungu wanavyotakiwa wamjue. Wakati wa kipindi cha utafiti wa kifalsafa cha wakati wa kina Thales na kina Anaximander na kina Anaximenes na kina Socrates na kina Aristotle na kina Plato, waliokata shauri ya kumtafuta Mungu kwa akili zao, wakasema hii miungu inayoabudiwa hapa kwetu haiwezi kuwa ni miungu ya haki, manake hatuwaoni miungu hii ya mawe, ya miti, ya nini, hatuwaoni na sifa zote, sifa zozote ambazo zinaweza kuambiwa hizi ni sifa za Mungu. Kwa hivyo sisi twaikataa miungu hii kwa akili yetu. Lakini sasa hawakuwa na nafasi ya kumpata mwalimu atokaye kwa Mungu kuwapa habari za Mungu, na habari za Mungu ziko kwa huyo Mungu tu mwenyewe, mwenye kuweza kumfahamisha Mungu mpaka akafahamika ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. La yaarifu Allaha illa Allah wa kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalika, hamjui Mungu ila Mungu mwenyewe. Na mwenye kuelezwa kuhusu Mungu na Mungu, basi huyo ndiye atakaye kumjua Mungu. Lakini wale walipapasa papasa, walipapasa papasa, hawakumpata Mungu. Mkubwa ni Socrates, aliyesifiwa sana na wanavioni hata wa Kiislamu, wakamfanya ya kwamba kweli alisema maneno mazuri kuhusu Mungu, lakini hayakuwa ni ya mwisho wa kuipata hakika, yalikuwa ni maneno ya kutangaza tu kuitafuta hakika. Ahmad Shauqi Misri, katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimsifu Mtume akimwambia, bika yabna Abdillahi qamat samhatun lilhaqi min milalil huda gharra'u buniyat ala tauhidi wa hiya haqiqatun nada biha Suqratu wal qudamau. Kwa sababu yako wewe ewe mtoto wa Abdillahi, yani Mtume Muhammad, qamat samhatun, kumesimama dini njema, lilhaqi, dini ya haki, min milalil huda, iliyotokamana na mila za uongofu, gharrau, yenye kuzagaa, buniyat ala tauhidi, dini hiyo imejengwa juu ya tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Huu msingi tunaotafuta. Wa hiya haqiqatun, na dini hiyo ni hakika ambayo nada biha Suqratu, alilingania kwa hakika hiyo Socrates walqudamau, na wenye busara wa zamani. Sasa hao wenye busara wa zamani kina Socrates, miongoni mwa fikra zake alizokuwa nazo mpaka mwisho ni yeye kulazimika kutoa kuku wa kafara kwa Mungu wa uhai, Asclepius. Kukiwa kuna Mungu wa uhai, pashapatikana na Mungu wa jengine, Mungu wa mvua, Mungu wa vita. Kwa hivyo hakufikiria kwenye ile tauhidi, alifikiria tu kusema ya kwamba lazima Mungu yuko na ni mmoja, hawezi kuwa wengi. Lakini zile tembe tembe za ushirikina na ukafiri na utovu wa kujua sawa alikuwa nazo. Atoa kuku wa kafara Mungu wa uhai, amwambia mwanafunzi wake, kumbuka nikifa unitolee kuku na nadhiri ya kumpa Mungu wa uhai Asclepius, Mungu wa uhai, unitolee kafara hiyo, usisahau kufanya hivi. Na yuwafa, hana tena nafasi ya kuyatengeza yale.
Socrates katika kumjua kwake Mungu sana na hodari wa kufikiri na logic, lakini logic yake kuhusu hili la Mungu ilimfikisha kwenye kuamini ya kwamba Mungu yuko na ni mmoja, hafanani na yeye chochote. Lakini kwenye hili jambo la kuumba sasa lazima tufafanuliane. Kwenye jambo la kuumba, Mungu hakuumba kitu. Mungu aliumba kitu ambacho tunakiita sisi al-aqlul awwalu, akili ya kwanza. Lakini kisha hivi vingine akaviata vikaumbwa na akili ya kwanza, na akili ya kwanza kisha kuumba vingine, vingine vikaumba vingine, na vingine vikaumba vingine, kwa kila kitu kukatokamana na viumbe vyake. Huyo ni Mungu wa namna gani? Mungu ambaye hakuumba. Na sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu ni kule kuumba. Sasa ni kupapasa papasa na huko roho hazijatulia. Na wale ambao wako mpaka hivi sasa wanaojiita ni atheist, hawaamini Mungu, hawana raha kwenye roho zao, wala hawana tumaanina yoyote, kwa sababu wana vyanzo, wana premises, logical premises, wana vyanzo vya mambo ambavyo viko pamoja na wao vinawasumbua kwa kuwalazimisha wamtafute Mungu, wakubali kwamba kuna Mungu, wasikatae habari ya Mungu, lakini wakenda mbele wajikute ya kwamba hawana imani na Mungu, kwa sababu mwenye kuwajulisha Mungu hakuwajilia, au wao hawakukubali kujulishwa, au yale waliojulishwa hawakuyapokea. Wasiwasi wana itakuwaje? Mwanadamu ameinuka, amesimama kwenye maisha yake, akipeleka mato aona mbuzi, aona ng'ombe, aona ngamia, aona punda, aona magari yakitembea, aona hiki na kile, kisha yeye mwenyewe aona kitu fulani kimefanywa na fulani, na kitu fulani kimefanywa na fulani, na kile nacho kimefanywa na yule. Kisha aje kujiangalia yeye mwenyewe namna alivyo wa ajabu. Azungumza na mwenzake wakafahamiana. Akitaka kuimba anaimba kwa sauti nzuri, akitaka kusema anasema maneno mazuri, na akikusudia kusema maneno mabaya anaweza. Ni muharibifu, ni mfanifu. Mara hukusudia kutengeza akatengeza, mara hukusudia kuharibu akaweza kuharibu. Akajiona yeye ni kiumbe wa ajabu sana. Sasa ikiwa gari hili lilifanywa na kampuni fulani, msikiti huu ulijengwa na mafundi fulani, kila kitu nimempata aliyekifanya, nikija kwangu mimi mwenyewe nikijiuliza, je, mimi nimefanywa na nani? Ng'ombe hawezi kunifanya mimi, farasi hawezi kunifanya mimi, chochote hakiwezi kunifanya mimi. Pabakiepo ni mimi na mwenzangu mwanadamu kama mimi, hawezi kunifanya mimi. Hawezi mwanadamu mwenzangu akaambiwa yeye ndiye aliyeniunda mimi, sababu kila swanaa hupawa mwenyewe mwenye swanaa ile. Hivi sasa mimi nikikwambia, mimi nilipokuwa naishi Machakos, nilikuwa nikisomesha pale Machakos, basi umeona hii saa yangu hii sasa, hii saa yangu hii miaka 50 sasa saa hii, au nikwambie saa hii sasa ni miaka 20 tangu mimi niwe nayo. Saa hii wajua alifanya nani? Nilikuwa na rafiki yangu pale, alikuwa ni dereva yeye, upeleka watu Nairobi akirudi, ni taxi driver. Sasa huyu ndiye alinifanyia hii saa, akaniambia, mwalimu, nimeitengeneza hii saa usiku jana, nakupa zawadi. Wewe ukiondoka pale utakwenda kunisemaje kule mbele? Mimi ninatengezewa saa hii na Mkamba mmoja pale Machakos, na sasa umri wake miaka 20.
Utaniona nani mimi sasa? Unajua nakutana na Msalamu asubuhi, maskini ule Msalamu amerukwa. Siku hizi hana akili. Amvaa saa nzuri, asema chengezwa Machakos na mkamba fulani. Hutaki kuamini. Lakini nikikwambia hii saa ni katika saa za Swiss, ni katika saa za Japani, pale pale utaamini, kwa sababu kila sanaa anapewa mwenye kuiweza sanaa ile. Tizama, mmeshikashika mobile hapa ya ule bwana, mara yalia kizima izimiki vizuri, yalia tena, na huyu bwana naye apigia picha hapa. Hizi ni mobile. Angalia maarifa yetu kuhusu hizi mobile, ilmu zetu tulizonazo kuhusu mobile. Kitu chako umenunua kwa raha na buraha, una furaha nacho, wapigia picha, wafanyia hivyo, wapelekea message. Lakini ukiulizwa kweli, huwaje hii mpaka tuko hapa, hakuna nyaya, hakuna chochote, ikapeleka message Lamu, ikapeleka message Kiangwi, ikapeleka message Pandanguo, huwaje mambo haya? Hawa jamaa wazungu bwana mahodari bwana, hawa watu wa swanaa wa mahodari tu inapofanya, wewe utakoma hapo. Mwingine atapanda kidogo ajue kwamba kuna waves fulani zimetepiwa kiasi fulani, zikahifadhiwa kiasi fulani, vikachekwa kwa visumari fulani vyenye simaku fulani. Sasa elimu yake nkubwa kuliko yako na yangu, na kila mmoja akajua kiasi ya anavyoweza kujua. Lakini nikikwambia wewe, hii mobile hii yangu nilionao naitengeza mwenyewe kwa mabaki ya masufuria mabaya yale miakatakata, eh? Ukenda mbele utakwenda kunsengenya. Siku hizi maskini Msalamu anzungumza, apenda kuzungumza, amesema mpaka maskini tena zile akili zake, unajua visumari fulani hana tena yule bwana. Sasa haya yote tunayoyaona, wampa nani awe ndiye aliyezifanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utampa nani? Wewe mwerevu mno uliyefanya mambo ya ajabu ajabu, ukamtoa mtu katika kisanduku kiambiwacho kimeshika stesheni inaitwa CNN, ukamuona live mwenye kupigwa viatu, kama una yule apigwa viatu yule, eh? Pale yuwapigwa ukamuona. Umefika hapo na hukuniumba mimi. Na kuna jambo kubwa la challenge. Huo ni daktari mkubwa, daktari hodari, wajua maradhi sana, na wanaokuja kwako hupona shida zao. Wamuuguza babako ambaye kwamba hajakuwa na umri mkubwa, hutaki afe, ukasimama wamvyoga vyoga, wafanyaje? Roho ya babako mpenzi au ya beautiful beloved a wife of yours yuko pale, ikatoka roho, ikatoka, oh come on, come on, I couldn't do anything, I couldn't help it, I'm sorry, I'm sorry my sons, your mother is no more now. Kuweza kumwokoa, kwa sababu Waswahili wasema asiyekuweka hachundi, yani asiyekuweka kitu hakitukui. Si yako ile roho, hukuwa na kontroli nao, umemvyoga matumbo pu, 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 ati moyo urudi upige tena, mara ukahisi ya kwamba amekwisha. Wawaambia wapenzi wako wengine, she is no more au he is no more. Na udhaifu tulionao, udhaifu hata kwenye ambayo sisi twayaweza. Sisi twaambiana siku zote, money speaks, pesa zinazungumza. Waswahili wasema pesa ni ngazi utakapowapandia. Watu wana miji pesa yao mingi, wakawa wanataka kuivurumiza tu ideology fulani kwenye society fulani, ikawa haikuvurumizika. Dola kubwa, pesa nyingi, kampeni, vyombo vya habari, uchumi, Twaweza sisi, na mpaka sisi tumefikiria kusema a mighty country, the super power country. Wataka watu wakililana tu wawapende. Kililana ni kijiji kina nyumba 8, hawawapendi, na pesa zote na misaada yote hawawezi kununua mahaba ya Kililana. Kisha waja kutuuliza sisi, jamani, sisi watu wanatuchukia sana, tufanyeje bwana? Si umefanya nini? Wengine waambia ukitaka upende jenga schools mahali fulani. Wanazijenga skuli zinazosomewa, zinasomewa, tunajua skuli hizi zimejengwa na Amerika, lakini nobody like them. Leo huu mwana wa hapa sisi toka Kibira, toka Bondo, alitaguliwa hapo Amerika yana na yuzi. La kufanya lau kama ana akili yake, la kufanya ni kugonga vichwa vya Amerika. Akawaambia kuweni wanadamu, mupendwe na wanadamu. Akishindwa kufanya hivyo, naye atakuwa kufanya chochote. Ankuja naye kama walivyokuja wengine, itabaki pale pale, haipendwi. Pesa hazinunui mahaba. Yaani mwanadamu ni dhaifu, hayafikii malengo yake mpaka atumie zile silaha alizompa Mungu kuzitumia ili afikie malengo. Amekupa silaha ya kwamba love ndiyo inanunua love. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akisema, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa alaiha. Hii ni hadithi ya Mtume. Nyoyo zimetiwa tabia za kumpenda aliyezitendea wema na kumchukia aliyezitendea uovu. Mtu akitumia hadithi hii akawafanyia watu wema, akazungumza na watu vyema, watu watarespondi kwa wema. Na ikiwa wengine wana nyoyo sugu, ni waovu sana, hawasikii, wawafanyia waovu, wafanyiwa wema, wafanyia waovu, wafanyiwa wema, mwisho watanyoka. Waswahili wanasema kinolewacho hupata, na kinolewacho kwa Kibajuni, kinolewacho hunoka. Kenye kunyoshwa mwisho kitanyoka. Sasa haya ndiyo mafunzo ambayo mwanadamu amepewa ili ayatumie kwa wanadamu, waukubali wanadamu wake, watake kutangamana na yeye kibinadamu. Lakini mengine hayafai. Mizinga haijengi kitu. Piga utakavyo, akutukiaye akutukia vile vile, wala akuogopaye haambiwi ndio amekupenda. Huwa amekuogopa, hajapata nafasi ya kukudhuru. Akipata kesho atakudhuru. Ikiwa wewe utampiga bunduki umvunde mguu, yeye kesho naye aweza kuja na sindano ndogo, sindano wa sumu, akakutia mguuni ukaoza, huwa hukufika popote. Kwa hivyo Ibnul Izzi anatuambia kwenye fungu la 3 la maelezo yake haya, asema al-uqulu la tastaqillu bimaarifati dhalika tafsila, akili peke yazo haziwezi kuyajua hayo kwa upambanufu. Ndipo kukatumwa mitume wakibashiria pepo na wakiwaita watu na wakiwahofisha watu. Kwa hivyo ni ujuzi wa kumjua Mungu atakiwavyo kujulikana. Na kwenye darasa hizi twasoma huko kumjua Mungu, twasoma ilmu ya tauhidi, ilmu ya msingi. Bila ya tauhidi hii ya kumpwekesha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi kupata tauhidi ya kuufanya umma uwe kitu kimoja. Umma umetofautiana ukatafarakiana kwa sababu ya kutokuwa pamoja kwenye imani waliokuja kufundishwa kama Waislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume. Kwenye darasa itakayokuja tutayafafanua haya kwa urefu, kwa sababu Yahitaji maelezo ya upambanufu kidogo. Nimeambiwa niwape dakika 15 za masuala. Suala
Katika tunaambiwa kwamba umma kumkhtalifiana katika ibada yake. Sasa kwa hizi roho kwamba ni tofauti na imani kwa tofauti, sasa hii inahusiana vipi na
kukhtalifiana ni sampuli mbili. Kuna kukhtalifiana kwenye misingi ya mambo, kuna na kutofautiana kwenye vitanzu wa mambo. Na wanavyoni wetu wameyaweka haya mawili mbalimbali hata kwa majina. La kwanza wanaliita ikhtilafu, ile ya kwamba haina maneno, kutofautiana kidogo juu ya tanzu, vichagaa vya mambo, wanaita ikhtilafu. Kwa hivyo ikhtilafu ya sampuli ile haitukanwi na Uislamu. Lakini ya pili yaitwa khilafu. Khilafu, upindanifu. Upindanifu. Kwa mfano, mimi na niamini ya kwamba Mungu ni mjuzi, ajua kila kitu, na mimi ninayesema hivyo ni Muislamu. Nikiulizwa wategemea wapi kwamba Mungu anajua kila kitu, niseme Mwenyezi Mungu anasema wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kwa kukijua. Wewe uje uniambie ya kwamba Mwenyezi Mungu hajui kitu, kila kitu hajui. Mwenyezi Mungu hujua mambo baadaye, saa nyingine huwa hakujua kisha akaja akajua. Ukasema na mimi ni Muislamu na huyu Mungu ni lazima tumtukuze, lazima tuamini ukamilifu wake. Sasa mtu asiyekujua kisha akaja akajua baadaye, anao ukamilifu? Hana. Sasa kutofautiana huko ndiko hakufai. Lakini kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo alilifanya kwa sampuli kadhaa. Kwa mfano kama masala ya dua istiftahi, dua ya kufungulia swala. Mtume ametufundisha wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wa ma ana minal mushrikina, mpaka mwisho. Kisha ameulizwa wakati mmoja na Abu Huraira, ya billahi alayka ya Rasulallah, ma hadhihi sakta, mbona wewe hunyamaa kidogo ukishakupiga takbiri ukasema sema maneno? Mtume kwamba mimi huwa ninasema Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Huyu akampa dua nyingine. Mwingine naye akaja akamwambia, mimi nikifungua husema hamdan kathiran mubarakan tayyib. Sasa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Zote hizi ni sifa za Mungu na zote zilipokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tofauti hizi ndizo hizo tuna maana. Sasa pengine wewe utaona tabu kuhifadhi wajjahtu wajhia mpaka mwisho, mwingine ataona tabu kuhifadhi Allahumma ba'id baini wa baina khataya. Kila mtu atashika lile ambalo kwamba ni rahisi na yote ni mazuri. Tofauti hizo hazina tabu. Mwingine
Tunaambiwa kuna watu tunatofautiana katika Uislamu, of course watu wengine wanakuwa na tofauti za kimsingi kama wanavyosema za katika akida, lakini tunahimizwa kila mara kwamba tusikufurishane, kwamba Mashia wengine wanasema Waislamu wenzetu wamesema la ilaha illa Allah, Mtume amesema man qala la ilaha illa Allah yeye ni Muislamu. Sasa tunataka tunababaishwa, labda si niseme. Mimi ningependa kujua mtu tumetofautiana naye katika mambo ya kimsingi ya akida, tuseme ni kafiri, kwa sababu pengine msingi wa Uislamu ni 1 2 3, yeye hana, au katika mitatu minne amekataa moja.
kama vipi? Mathalan akawa Akawa wewe wasema vipi na yeye asema vipi?
Kwa mfano, unajua Mtume salama yeye ndo mtume wa mwisho, lakini kuna wengine wanasema pengine na Ali naye alikuwa mtume, alipaswa kuwa mtume, Jibril alifanya hila na hivi na hivi.
Sasa kuna mambo yakikutokezea wewe huna haja ya kwenda kwa wanavyoni kuuliza. Kwa mfano Qur'ani yasema Alif Lam Mim kal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani haina hamna shaka ndani mwake. Mtu mwingine akwambie mimi ni mtu wa madhhabi fulani katika Uislamu, lakini mimi bwana siamini ya kwamba hii Qur'ani mulionayo ndiyo Qur'ani ya sawa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba yeye Qur'ani ataihifadhi, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Lakini mtu ajitokezee kwa ujasiri wote aseme mimi siiamini Qur'an, inayo shaka. Kwa mfano kama yalivyo katika kitabu fulani cha Khomeini kinaitwa Kashful Asrar. Khomeini kwa kucheleza, kwa kusahau, kwa kusudi, vyovyote utajua mwenyewe, ankuja sema ya kwamba watu wanauliza ikiwa hawa watoto wa Mtume walikuwa wana haki na jambo hili, mbona basi katika Qur'ani hakuna apewe Ali, afanyweje afanyweje? Jawabu walioitoa Khomeini ni kwamba nani ajuae, pengine hao walizifuta hizo aya. Sasa akisema pengine hao walizifuta na zikafutika, lile alilolisema Mungu ya kwamba tutakihifadhi hiki kitabu liko wapi? Lile alilolisema Mungu ya kwamba kitabu hiki hakina shaka liko wapi? Zaidi hili neno la dhalika alkitabu, nimepewa habari, sina hakika. Nimepewa ni habari, sina hakika. Na aliyenipa habari ni mtu uswali kule Rabitwa, labda mwai atajua jina lake. Mimi mtu nasinipe habari kuna ati siri si siri, mimi sitaki habari za siri hizo. Mwai wamjua ule mtu wewe wa tablighi kule uvaa kofia nyeusi mfupi mfupi aitwaje?
Sasa hata mimi namsahau.
Juma kumjua siku zote tukaa pamoja kule. Kwa tablighi huja na watu pale Rabita akakaa. Mtu mzuri sana yeye. Anaambia kuna kijana mmoja wa Kisomali ameritadi. Ameukata Uislamu. Na kwa bahati kijana huyu alisoma Qur'ani sana na akasoma elimu ya dini vizuri. Jamaa wakampata kwa sababu ya ngwenje, wakampa nyingi za kumzamisha, naye akazama. Ha? Msenti msenti bwana, au sema lugha fasaha zaidi, makurumbwembwe. Basi sasa akenda na maji huyu. Sasa huzunguka akitoa aya za Qur'ani kwa ajili ya kuutukana Uislamu, na aijue ile Qur'ani. Na wale wamempenda sana na wampa pesa nyingi kwa sababu atoka kwetu na ayajua ya kuyazungumza. Miongoni mwa makosa aliyoyaona katika Qur'ani asema, mwasema alif lam mim dhalika alkitabu. Dhalika manake ni kile na ni hiki. Kwa nini Mungu asiseme hadha alkitabu akasema dhalika alkitabu? Kitabu cha urongo hichi na cha makosa katika lugha ya Kiarabu. Hata huyo Mtume Muhammad mwenyewe hakujua lugha ya Kiarabu vizuri. Sasa wewe yataka uyafuate. Ukiambiwa korobwe la neno, neno zito ukapigwa nalo likakutia shaka, usiketi nalo, mtafute ajuae umwambie, ili utoe wasiwasi huo uliotiwa.
Dhalika alkitabu, kwanza Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema wakadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, tumeiteremsha hii Qur'ani kwa uslubi wa lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu dhalika ni mara mbili. Kuna dhalika kwa distance ya kimahala, kuna na dhalika kwa distance ya daraja. Qur'ani dhalika alkitabu, hiyo hiko kitabu chenye utukufu na daraja, la raiba fihi. Na karina, dalili ya kwamba twazungumza utukufu hapa ni kule kuja neno hili la raiba fihi, hamna shaka ndani mwake. Sikia mambie ndugu zangu, tusidanganyana, tuwe ni wa kweli katika kutaka Uislamu, tuuandame Uislamu, tusiutake Uislamu utuandame sisi. Tuna siasa zetu, tuna chuki zetu, tukaupecha Uislamu ili utuandame kwenye chuki zetu, hapo hatutafaulu. Yataka tuzipete chuki zetu, tuuandame Uislamu, tupinde yetu tulionayo ya kilimwengu mpaka ya utii Uislamu, sio tuushike Uislamu koo ili utufuate kwa tuyatakayo. Kuhusu siasa na Uislamu, yataka tutoke kwenye Uislamu, tuanzie kwenye Uislamu, tuishie kwenye siasa. Sio tuanzie kwenye siasa tuishie kwenye Uislamu. Na nakusudia kwa maneno haya, tuzitumie siasa katika kuutumika Uislamu, tusiutumie Uislamu katika kuzitumika siasa. Mwongozo wetu yatakikaniwa uwe ni Uislamu kwenye lolote tunalolifanya. Hukuambiwa wewe usiishi katika dunia, tuko katika dunia. Sisi Waislamu tukishikamana na yetu, mwishowe tutashinda. Tukishikamana na yetu kikamilifu, tukawa sisi Waislamu ni Uislamu watembea, tutashinda. Nitawapa mfano mmoja tu. Leo sisi twajua ya kwamba Uislamu umeharamisha riba, na twajua ya kwamba Ukristo na Uyahudi vile vile zimeharamisha riba. Na hapa Kenya dini kubwa ni Ukristo na Uislamu. Ikiwa dini zote hizi mbili kubwa au tatu kubwa zaharamisha riba, kwa nini tena kuwe na riba? Sisi tuamini dini yetu na Wakristo waamini yao, Wayahudi waamini yao, mbona hatukushirikiana katika kuipiga hii riba? Tumeatiwa sisi peke yetu, tumekuwa sisi Waislamu ndisi hatufai kula riba. Sisi tumeharamishiwa nguruwe na Wakristo wameharamishiwa nguruwe, mbona wametuata sisi? Imekuwa sisi ndiye hatuli nguruwe, wao hula. Sasa hivi leo kulipo Waislamu walipoamka wakafanya, wakajenga, wakaweka mabenki yao ya Kiislamu kwa mpango ya Uislamu. Watu wanaoweka pesa katika mabenki ya Waislamu wasiokuwa Waislamu ni wengi kuliko Waislamu. Wasema tumeona sistimu hii ni nzuri kuliko sistimu hii yetu ya conventional one. Kwa hivyo yataka tuwaonyeshe, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonyesha aya zetu kwenye malimwengu na kwenye wao wenyewe, kwenye miamala yao ya kimali pia, aone kwamba nilivyofanya na Waislamu nimepata uzuri kuliko sina ile shida ya madeni ya kurundikana na nini na nini. Wameipenda sistimu hii yetu. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema kuhusu sisi na ahli kitab, nitakuja kuambia wiki ijao. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia sawasawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.